Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Jumla ya shilingi milioni 8 imepatikana kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bweni na vifaa vya kuchapishia mitihani kwenye harambee iliyofanyika kwenye mahafali ya kidato cha 4 katika sekondari ya Msaje wilayani Handeni mkoani Tanga. Fedha hiyo imepatikana baada ya mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa kuchangia milioni 6, ambapo 5 ni kwa ajili ya ujenzi wa maabara, milioni 1 kwa ajili ya vifaa vya kuchapisha mitihani na milioni 2 zimechangishwa na wananchi na kufikisha milioni 8.
Nimefurahi hili wazo kwamba vifaa vinavyopatikana si tu kwamba vitatumika kwa sekondari hii, lakini vitatumika kwa shule zetu zote ndani ya kata pale zinapohitaji kuchapisha mitihani. Ahadi yangu kupitia kwa diwani wenu ambaye ni mwenyekiti wetu wa halmashauri, atakuja achukue shilingi milioni 1 tuongezee kwenye hiki ambacho mtakuwa mmepata.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amewaahidi wanafunzi hao kuhakikisha mazingira ya shule yao yataboreshwa ikiwemo maabara na miundombinu mingine.
Swala la maabara ambalo mmelisema kwamba serikali ya awamu ya sita imeleta vifaa vya maabara, lakini maabara bado hazijakamilika. Niwaahidi kupitia review ya bajeti inayokwenda kufanyika mwezi wa 12, tutaona namna iliyo bora ya kuangalia namna ya kujenga multipurpose maabara katika shule hii ya Msaje Sekondari.
Afisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa Handeni Mtendeji Kingimali kwa upande wake amewataka wazazi kuhakikisha wanachangia chakula shuleni ili wanafunzi wapate muda wa kupumzika kwa kupata chakula.
Tuhakikishe watoto wetu wawe wanapata chakula cha mchana. Tuchangie kadri tutakavyokubaliana katika vikao vyetu. Tukifanya hivyo tutawasaidia sana hawa vijana, kwa sababu wanapokula basi kunakuwa hakuna changamoto katika kujifunza.
Awali wanafunzi hao walieleza changamoto ambazo wanakutana nazo kwa kukosa mabweni shuleni kwao.
Changamoto ya hostel, kwani ukosefu wa hostel unapelekea wanafunzi wengi hususan wasichana kutomaliza masomo yao kwa sababu ya umbali ambao hupelekea wanafunzi hao kupata mimba zisizotarajiwa. Vile vile hupelekea kuchelewa kufika shuleni kutokana na umbali wanaotoka.
Kutoka hapa kata kwa Magome wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.